E bwana, mambo vipi? Naitwa Mr. House Decoration. Ile nyumba yetu ya Kivule kwa sasa hivi tumeshaifanyia finishing ya bati, na ni nyumba ambayo ilikuwa inavuja pembeni na imepauliwa kwa mfumo wa hidden roof, lakini inamwaga maji upande wa kule, upande mmoja, upande wa nyuma. Kwa hiyo hii ni elimu ya bure ndugu yangu, mdau wangu wa Sanuka na Ujenzi. Cha msingi ni kuzingatia bati pembeni, pembeni bati kunja kama vile, ili maji yasiweze kupita pembeni. Usiweke bati, usilichimbie bati ndani. Kitu cha msingi ni kuhakikisha unalikunja bati lako kama hivi, ili maji yaweze kugonga pembeni na yaweze kutembea kwenye njia zake. Ile bati unaliona limefika mpaka ukutani, ni kwamba bati limekunjwa, halikuchimbiwa. Kwa hiyo hapo moja kwa moja maji yatasafiri na kwenda mpaka kule. Ndio kitu ambacho huwa tunafanya kila siku, wadau wangu nawaambia. Baada ya hapo unachapia tu plasta yako kwa juu kama hivi, unachapia plasta yako kwa juu kama hivi, lakini plasta hakikisha ina waterproof, na baadaye unamwaga niru. Niru itakusaidia kufanya maji yaweze kuteleza na yaweze kutembea vizuri. Hiko ndio kitu ambacho kinachotakiwa kwenye hizi nyumba. Ni simple, lakini mafundi wengi huwa wanafeli kwa sababu ya kutokuwa wazingativu na kutokuwa na uelewa wa hizi nyumba. Naitwa Mr. House Decoration. Una changamoto yako, unahitaji kufanyiwa renovation ya nyumba yako, unahitaji kufanyiwa ujenzi, kujengewa, unahitaji kufanyiwa quotation ya ramani yako, nipigie kwa simu namba 0659 87 77 56. Tupo Kivule na baada ya hapa tutakuwa kituo kinachofuata kwa ajili ya kuweza kuzitibu hizi nyumba. Mimi naitwa Dr. Nyumba, nipigie kwa simu namba 0659 87 77 56.